Yetu ile ya kwenda patrol. Bwana, nimeona taarifa ya diwani yule alopoteaga Akapatikana kule Tabata darajani.
Bwana.
Amehudhuria leo kazini kwenye baraza la madiwani.
Kwa mara ya kwanza Ndio.
Unajua tunasikiaga diwani, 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 diwani Roman. Kazi za diwani ni zipi? Na muda ambao yule diwani alikuwa kapotea, nani alikuwa anafanya kazi zake?
Ndio. Diwani unajua ni mwakilishi ambaye anachaguliwa kusimamia utekelezaji wa majukumu ya serikali.
Na huyu ni diwani wa Kawe.
Wa Kawe.
Ndio sisi hapa.
Kote huku tunaingia huku. Kata yetu ya diwani wetu mheshimiwa. Sawa, diwani ni mwakilishi ambaye amechaguliwa kusimamia utekelezaji wa majukumu ya serikali za mitaa. Sawa bwana, na yeye anakuwa anaongoza kata.
Mm.
Ndio. Sasa ana majukumu tofauti tofauti. Moja ni kusimamia maendeleo, kwa sababu anakuwa kiongozi wa kamati ya maendeleo kwenye kata.
Mhm.
Lakini pia kuhakikisha kwamba anapambana na masuala ambayo kwa maana wanasema matatizo ambayo yanakabili kata husika. Matatizo ya kiumaskini, matatizo ya kiuchumi, yote yanakuwa addressed na diwani. Lakini pia anahudhuria vikao vya baraza kwenda kuwasemea wananchi. Tunaelewana sijui?
Tuko pamoja.
Ana majukumu mengi. Jingine kubwa kabisa ni kuzingatia misingi ya utawala bora. Sasa ndugu yetu Muta Lwakatare, diwani wa kata ya Kawe, ambaye kwa muda mrefu tumesikia alikuwa amepotea, diwani yetu alikuwa amepotea, leo hatimaye ameweza kuhudhuria vikao vya baraza la madiwani Baada ya muda mrefu.
Diwani wetu. Baada ya muda mrefu.
Sasa mimi hoja yangu, na diwani anaweza akapoteza sifa ya kuwa diwani endapo ataugua muda mrefu, atakuwa sio timamu kiakili, sawa bwana, au atakosa kuhudhuria vikao zaidi ya vitatu vya baraza la madiwani.
Lakini vikao navyo pia huwa vina interval.
Ndio.
Vikao vya baraza la madiwani.
Madiwani ndio.
Vinakwenda baada ya miezi mitatu. Kwa hiyo unaweza kukuta wakati mheshimiwa diwani wetu amekwenda kwenye baraza lingine, kwenye kikao kidogo kwenda kuyajenga.
Ndio.
Alikuwa na kikao na Ashura.
Alikuwa na kikao na Ashura, ni kipindi ambacho hakukuwa na kikao cha baraza la madiwani. Kwa hiyo alikuwa anajiiba kidogo kula nchi. Unajua kazi na bata, si ndio?
Unajua
Lakini kama umeenda mwezi mmoja tu kula kuku, manake akirudi si shughuli inaendelea.
Turudi hapo hapo, enjoyment yake itakiwi kuharibu utaratibu wa kawaida wa kazi zake. Sijui kama tunaelewa, kwa sababu yeye ana jukumu la kuwasimamia wananchi na nini na vitu kama hivyo. Sasa kama kiongozi hayupo kufanya majukumu yake, mwananchi atapata wapi nafasi ya kwenda kuhoji au kutathmini kilichofanyika?
Tutakutana kwenye uchaguzi mkuu hapo mbeleni.
Jioni ya leo.